Ewana, karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo tutakwenda kuzungumzia historia ya kabambe ambayo imeshika hatamu sana katika moja kati ya leo nilizokuwa nikicheki nikasema hii hapa Mungu nilete, itakuwa ni nzuri sana, hasa katika story hii inakuwa ikizungumzia kuhusu wababe wa nchi za Afrika. Tumezoea kwa nchi nyingine kama mbabe mkubwa aliyekuwa anaitwa Adolf Hitler kama unamfahamu, lakini sasa mimi nimekuletea mbabe mwingine wa nchi za Afrika ambaye ulikuwa umfahamu. Basi leo tunaanza na Bokassa Jean Bedel. Huyu hapa ndio tutaanza naye. Baada ya kuoa wanawake 17 na kujikimbizia wapenzi wa kutosha katika zaidi ya nchi 10 duniani, Jean Bedel Bokassa alipiga umaarufu au alipiga marufuku utaratibu wa kuoa mke zaidi ya mmoja kwa raia wake. Nguvu ya utawala wa mabavu ikampa vichwa. Mwaka 1972 akajitangaza kuwa yeye ndiye rais wa maisha katika nchi ya Afrika ya Kati. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kujitangaza kama mfalme wa nchi hiyo katika miaka michache iliyofuata. Mauaji ya halaiki aliyofanya kwa kundi la walimu na wanafunzi mwaka 1979 ni moja kati ya sababu zilizoipa nguvu operation ya Barracuda, operation ya kijeshi ambayo inakumbukwa kwa kumtoa madarakani Jean Bedel Bokassa. Lakini mikasa na matatizo yake havikuishia hapa, kwani hata alipokuwa katika miaka yake ya mwisho wa uhai, Bokassa alikuwa akijinadi ya kuwa yeye ni mwanafunzi wa 13 na wa mwisho wa Yesu Kristo, huku akisisitiza ya kuwa safari yake katika nchi ya Vatikani ambayo alikutana na Papa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa siri. Basi kama tulivyoona juu ya huyu Bokassa bin Bedel ambaye yeye alijiita kama mwanafunzi wa Yesu wa 13, kwamba wale 12 sasa yeye ni mwanafunzi wa 13, ndivyo alivyojiita. Na safari yake ya kwenda Vatican tutakwenda kuona ilikuwaje kwaje, jinsi ambavyo alikutana na Papa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa siri. Tuendelee. Lakini kama hujaelewa bado, tunamzungumzia Bokassa Jean Bedel ambaye mara ya kwanza alioa wanawake 17 na wasichana wengi, lakini mwisho wa siku akatangaza sheria hamna kuoa wake zaidi ya mmoja kwa wananchi wake. Lakini kuna tulivyosema serikali au kikundi fulani hivi kikampindua. Basi Jean Bedel Bokassa alizaliwa mwaka 1921 akiwa ni mtoto mmoja kati ya watoto 12 wa Chifu Mindegon Bokassa, chifu aliyeongoza kijiji cha Mbaka huko Bingwin katika nchi ya Afrika ya Kati chini ya ukoloni wa Mfaransa. Mwaka 1922 katika ukoloni wa Mfaransa huko nchini Afrika ya Kati alivuma bwana mmoja aliyejiita Mtume Kam. Bwana huyu alisambaza sera za kwenda kinyume na amri za mkoloni kama kulipa kodi na kutumikishwa mashambani. Habari za bwana huyu zilimgusa sana Chifu Mindegon, baba mzazi wa Jean Bedel Bokassa, na rasmi akaamua kuanza kwenda kinyume na amri za mkoloni kwa kutaka kuungana na bwana huyu. Hapo akaanza kwa kuwafungulia wafungwa wote waliokamatwa kwa ajili ya kupelekwa kufanya kazi kwa mkoloni. Kitendo hiki kilionekana kama ni usaliti, na alipofika tarehe 19 mwezi wa 11 1927, mara moja alikamatwa na kufungwa mnyororo kabla ya kupelekwa katika kijiji kimoja ambapo hapo alipatiwa kipigo hadi mauti alipomkuta. Kifo cha babake Bokassa kilimgusa sana mke wake. Alikata tamaa ya kuishi tena, na wiki moja baadaye aliamua kujiua. Mambo haya makubwa Jean Bedel Bokassa ameyashuhudia akiwa ni mtoto wa miaka 6 tu. Maisha ya yatima hayakuwa urahisi kwa Bokassa, kwani alianza elimu yake katika shule ya kanisa Katoliki. Huko alizomewa sana na baadhi ya watoto wenzie kutokana na kifo cha baba na mama yake. Katika masomo yake Bokassa alitokea kuwa kipenzi cha mwandishi wa Kifaransa aliyoitwa Jean Bedel. Kwa kuligundua hili, mwalimu wake alianza kumuita Jean Bedel Bokassa, lakini malengo ya mwalimu mkuu alihitaji kumsimamia na kumwandaa Bokassa aje kuwa mchungaji.
Lakini kadri siku zilivyoenda alianza kutambua mapenzi ya kijana huyo yako upande mwingine wa shilingi. Akiwa na umri wa miaka 18 tu mwaka 1969 alihitimu masomo kama mpishi, lakini baada ya hapo alijiunga na jeshi kutokana na ushauri aliopewa na babu yake mzaa baba yake. Maendeleo yake ya jeshini yalikuwa ya kushangaza. Juhudi zake zilimfanya apandishwe vyeo mfululizo, suala ambalo lilimpa nafasi ya kusafiri na vikosi vya jeshi la Ufaransa kwenda nchi tofauti tofauti duniani wakati wa vita vya pili vya dunia. Huko alipata nafasi ya kujifunza mawasiliano ya redio, mafunzo ambayo aliyapata katika kambi ya jeshi la Ufaransa kabla ya kupelekwa katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi cha mkoloni nchini Senegal ambako alijifunza kwa miaka kadha wa kadha. Mnamo mwaka 1950 Bokassa alisafirishwa hadi huko Indochina kama mtaalamu wa mawasiliano ya redio. Huko alipata wasaa wa kushuhudia mapigano ya combat katika vita vya kwanza vya Indochina iliyozijumuisha nchi za Cambodia, China na Vietnam. Safari yake hii haikuishia bure, kwani Bokassa alioana na msichana wa miaka 17 na walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini hata hivyo Bokassa aliacha familia yake hii huku akiamini atarejea. Hii ilikuwa ni baada ya kupokea amri ya kurudi nchini Ufaransa. Baada ya takribani miaka 20 kukosekana nyumbani kwao Bangui, mwaka 1961 Jean Bedel Bokassa aliteuliwa na serikali ya mkoloni kuwa kapteni wa vikosi vya kijeshi katika mji wa Bangui, eneo ambalo yeye alizaliwa. Lakini huko hakukaa sana, kwani mwaka 1962 alivikacha vikosi vya koloni na kuhamia katika lililokuwa koloni la Mfaransa lililoitwa Ubangi Shairi hapo zamani, lakini mwaka 1960 lilijipatia uhuru wake na kujiita Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika nchi hii changa, uzoefu wa ujuzi mkubwa wa kijeshi aliyekuwa nao Bokassa ulihitajika sana. Aliyekuwa rais wakati huo Bwana David Dacko alimpa kazi Bwana Jean Bedel Bokassa ya kutengeneza jeshi la nchi ya Afrika ya Kati, ambapo baada ya mwaka mmoja alifanywa kuwa kamanda wa jeshi la nchi hiyo, na mwaka 1964 Jean Bedel alitawazwa rasmi kuwa koloneli wa jeshi la nchi za Afrika ya Kati, huku akiongoza idadi ya wanajeshi 500 tu. Lakini baada ya kupata vyeo vikubwa jeshini mara kadhaa, jeuri iliyojificha kwa Bokassa ilianza kuonekana. Mara kadhaa alivaa jezi zake zenye kuonesha vyeo vyake vyote, kisha alikwenda moja kwa moja kwa kukaa karibu na nafasi ya Rais David Dacko, suala ambalo lilimuingiza katika migogoro na watumishi wa karibu wa rais. Ukiachilia mbali wimbi la mapinduzi lililokuwa limezikumba nchi nyingi za Afrika wakati huo, Rais David Dacko hakuamini kabisa kama Koloneli Jean Bedel angefanya mapinduzi, lakini mambo yalibadilika ilipofika mwaka 1964 baada ya ushirika wa nchi ya Afrika ya Kati wa China kuleta mkopo wa dola francs bilioni 1. Matatizo yalizidi kuongezeka, viongozi walijikimbizia pesa na rushwa ikatawala katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Kuongezeka kwa matatizo kulizidi na kumfanya Koloneli Bokassa ahisi kama ni zamu yake sasa kuongoza nchi, kwani katika wakati wote huu alikuwa ni kama ameachwa nyuma. Wakati akiwa na wimbi la mawazo ya kumshusha kwa cheo Koloneli Bokassa, Rais Dacko aliwahiwa kabla ya uamuzi wake. Vikosi vilivyoongozwa na Koloneli Bokassa akishirikiana na baadhi ya mawaziri aliowapandikiza awali vilimsaidia kuteka mji mkuu wa Ikulu. Haukuchukua muda, alimkamata rais na kumpeleka katika kambi moja ya kijeshi ambako alimlazimisha kusaini haraka na kujiuzulu, na mapema asubuhi utawala wa damu ukaingia madarakani. Akisikika katika redio ya taifa, Koloneli Bokassa alijitangaza kama mtawala mpya huku akitoa ahadi ya kuwa uchaguzi utarejea mbeleni mara baada ya hali ya mambo kuwa sawa. Bahati mbaya zaidi ilikuwa ni kwa wapinzani wote waliokwenda kinyume naye kuzushiwa kesi, kupotea na majanga mengi yaliyokumba wengi waliompinga Bokassa. Pasipo kuogopa chochote, alipiga marufuku shughuli zote za kisiasa huku akiahidi kuunda bunge na katiba mpya mambo yakiwa sawa. Watu wote wenye umri wa miaka 18 hadi 55 walitakiwa kuonekana wanafanya shughuli yote ya kiuchumi. Kukosa kazi ya kufanya ilikuwa ni kosa kisheria. Bokassa alipiga marufuku vitu vingi ikiwemo ukeketaji wa wanawake, uoaji wa mke zaidi ya mmoja, utoaji wa mahari. Hivi ni nani alikuambia kwamba watu makatili huwa hawana hisia? Pamoja na sheria kali ya ndoa, Bokassa alijizolea umaarufu kuwa na wake 17, ukiachilia mbali akiwa na idadi ya watoto 54 waliowapata kwa wake zake na wapenzi kutoka nchi zaidi ya 10 duniani. Utamu wa madaraka wa maisha starehe vilimfanya Bokassa ajitangaze kama rais wa maisha yote wa nchi ya Afrika ya Kati mwaka 1972, na ilipofika mwaka 1976 alifanya sherehe kubwa ya kifahari ya kujiapiza kama mfalme wa kwanza wa nchi hiyo ambayo alibadili jina na kuita Dola ya Afrika ya Kati. Mara zote watu walipojaribu kuonesha ushindani kwa Bokassa, vikosi vilisambaa mitaani, vipigo vilitembea, wanawake walibakwa na madhara mengi tu yaliwakuta wananchi. Katika vitu vya kushangaza ni zile taarifa zinazodai ya kuwa Bokassa aliweka wanaye wadogo katika vyeo vikubwa vya kijeshi na mishahara yao alichukua yeye mwenyewe. Mbali na kuwatesa, aliwadharau sana watu wake. Lakini mwaka 1979 ni mwaka ambao dunia itaendelea kukumbuka Bokassa kutokana na kitendo cha kinyama alichokifanya wakati huo akiwa na familia yake katika gari la kifahari. Kuna baadhi ya waandamanaji walizuia msafara wake, miongoni mwao alikuwepo wanafunzi na walimu wao, lakini kwa kuhitaji kuweka mfano, Bokassa aliwaweka pamoja walimu na wanafunzi, kisha aliamuru wamiminiwe mvua ya risasi. Mauaji haya ya halaiki aliwafanya hata waliokuwa wakimsapoti waanze kumgeuka. Zipo nukuu za kihistoria zinazoeleza ya kuwa kuna uwezekano Bokassa alikula nyama za baadhi ya wanafunzi wale waliokufa kwa amri yake, lakini hakuna marefu yasiyo na nukta. Katika mwaka huo huo, wakati Jean Bedel Bokassa akiwa katika mapinduzi au mapumziko nchini Libya, operation ya kijeshi ilitiwa moto na vifo vya walimu na wanafunzi ilifanikiwa kumkamata uongozi na uwanja wa ndege wa taifa wa mji mkuu wa Bangui, na mara moja rais aliyepinduliwa na Bokassa alitangaza kuangushwa kwa serikali ya Bokassa. Baada ya kupata taarifa hizi, Bokassa alitimkia nchini Ivory Coast ambako alikaa kwa muda kabla ya kutimkia Ufaransa, na kwa wakati wote huo alikutwa na makosa, alipatiwa hukumu ya kifo na mahakama ya absenti ya hukumu ambayo haikutekelezwa hadi pale aliporejea nchini kwake ambako alishtakiwa kwa makosa ya mauaji ya kula nyama za watu na uhaini. Alipewa pia hukumu ya kifo, lakini alisamehewa na iliamuliwa ataishi maisha ya peke yake bila kuonana na mtu yeyote katika maisha yake yaliyobaki. Kabla ya kusamehewa rasmi mwaka 1963, akaenda kuanza upya maisha katika kijiji chao cha Bangui mpaka mauti yalipomkuta akiwa na miaka 75. Hadi anakufa amekuwa akishikilia usemi wa kuwa yeye ni mwanafunzi wa 13 wa mwisho wa Yesu, huku akisisitiza kuonana na wake kwa siri na papa na kuonana na wake kwa siri pamoja na kuonana na papa wa kanisa la Katoliki kwa siri. Basi leo naomba niishie hapa. Zaidi mengi tutakwenda kupata kuhusu vitu vingi sana. Kikubwa ni wewe uweze kusubscribe tuweze kuwa pamoja hata kwa video zinazofuata. Sina la ziada. Asante.